Mradi huu ambao tunausaini hivi punde una thamani ya shilingi bilioni 70 na milioni 500 fedha za Tanzania, na ni fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo na kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuletea fedha hizi bilioni 70.5 zijenge mradi huu mkubwa wa maji wa Mugango Kiabakari Butiama. Mradi huu utajengwa kwa kipindi cha miezi 24 na mkandarasi Unique Construction Company kutoka Lesotho ambaye pia amekwisha fika. Na kimsingi kukamilika kwa mradi huu kutawezesha kutoa maji zaidi ya lita milioni 17 kwa siku dhidi ya mahitaji ambayo ni lita milioni 12 kwa siku. Kwa hivyo na kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuletea fedha hizi bilioni 70.5 zijenge mradi huu mkubwa wa maji wa Mugango Kiabakari Butiama. Mradi huu utajengwa kwa kipindi cha miezi 24 na mkandarasi Unique Construction Company kutoka Lesotho ambaye pia amekwisha fika. Na kimsingi kukamilika kwa mradi huu kutawezesha kutoa maji zaidi ya lita milioni 17 kwa siku dhidi ya mahitaji ambayo ni lita milioni 12 kwa siku. Na kwa kuanzia, mradi huu utaanza kunufaisha vijiji 19 katika awamu ya kwanza na utanufaisha majimbo mawili ya Butiama lakini pia vile vile Musoma Vijijini. Na kuna kijiji kimoja kinaangukia kule Bunda pia kitanufaika na mradi huu. Lakini lengo mahususi sio kuishia hapa, ni kufika katika vijiji takribani 39 katika mradi huu. Kwa hivyo niliposema pale awali kwamba tunaleta maji lita milioni 17, hii ni awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili mradi huu utaleta maji lita za ujazo milioni 35 kwa ujumla wake. Kwa hivyo hata yale maeneo mengine ambayo yako ndani ya kilomita 12 pia yatapatiwa maji kupitia mradi huu mkubwa. Niseme pia kwamba ni mradi mkubwa wa kwanza kuusaini toka serikali hii ya awamu ya tano sehemu ya pili ianze kazi rasmi. Sasa serikali ya awamu ya tano ni serikali ya vitendo, sio serikali ya maneno. Na kawaida, Mheshimiwa Katibu Tawala, tukisaini miradi kimikataba inatakiwa mkandarasi apewe mwezi mzima. Kuna kitu tunachokiita mobilization, ajiandae. Lakini sasa hivi tumebadilisha, tumetoa maelekezo kwa watendaji wangu wa wizara. Hawa hawataondoka hapa mpaka mkandarasi akabidhiwe site na aanze, badala ya kusubiri mwezi mzima kujimobilize. Sababu wakati tunamueleza kwamba tunakuja kusaini mkataba, alikuwa anajua atasaini mkataba wa ujenzi wa mradi. Kwa hiyo pale pale tulimwambia aanze kujimobilize. Kwa kusaini mkataba leo hii, anaonyeshwa site leo leo na anaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo.
Kwa niaba ya wana wa Butiama na Musoma, kupitia kwako Katibu Mkuu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuna imani tuna wakandarasi waliodhamiria kufanya kazi na watafanya kazi. Sisi tuwaombe kwa niaba ya wananchi wa Butiama na Musoma, hebu mkafanye kazi haraka sana, kwa sababu tunahitaji maji haya kuliko mnavyoamini.
Na wananchi wa Butiama, kwa maana hiyo ni waelewa, tuliwaelewesha mradi wetu upo, mradi unakuja na unakuja kwa kasi sio ya kawaida, na tumeiona Mheshimiwa. Kwa upande wa wilaya ya Butiama, naomba kuhakikishia ushirikiano wetu. Katibu Mkuu, tunaomba kukuhakikishia ni hapa kazi tu.
Naomba kama mlivyo wavumilivu, muendelee kuvumilia tuweze kutunza rasilimali hii ya maji. Miradi hii, kuna watu mimi nawaangaliaga watu wanaofanya siasa, Mtu anasema analia tu hapa, anasema maji yako hapa, miaka nenda rudi, hatuna. Ziwa liko hapa, mto uko hapa. Hebu tujiulize, mababu zetu bado walikuwepo leo hii? Kwani Olduvai ndio tuna zaidi ya miaka milioni 2-3 watu waliishi huko. Maji ni uchumi, ni uwekezaji. Kwa hiyo sio jambo rahisi tu, ni jambo la uvumilivu na mipango. Na hiyo mipango ndio anayoitekeleza Dr. John Pombe Magufuli.
Na tulisitisha mradi ule mwezi Novemba mwaka 2019. Na kwa kufanya hivyo wizara ikaona kwamba iweze kunusuru huo mradi na hatimaye tunatarajia kusaini mkataba huu. Tulisitisha ule mkataba wa mwanzo ni pindi baada ya mradi kusainiwa, mkandarasi alishindwa kutoa performance security ambalo ni takwa kubwa la kisheria ili aweze kuendelea na mradi.
Kwamba mradi huu umechakaa sana. Kipindi kile mradi huu ulidizainiwa kuhudumia watu 30,000 tu. Sasa hivi tunaenda watu takriban 165,000 ambao waliokuwepo katika maeneo hayo tunaohudumia, na ulilengwa katika vijiji 13 pekee. Ni kweli ni haki kwa siku ya leo kuweza kusaini kwa ajili ya kuanza upya kujenga upya mradi huu.
Citizen, thanks for welcome. I'm Paul from Unique Construction Engineering. I love this project for Bugango, Kibakari, and the Butiama. This water project is very important for you and for us.